Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Waja wana mambo
Watu wana mambo. Kama kawaida.
wanasema kwamba Alikiba kaiba bwana idea.
Kaiba idea. Kama ilivyokuwa kwa Diamond na Burna Boy, Diamond kwenye video yake akamata, wakasema kwamba ameiga kipande fulani, kisini fulani cha video ya Kilomita kutoka kwa Burna Boy.
Kilomita.
Kwa hiyo maana yake huku naye pia tunaweza kusema wale walikuwa ni timu pinzani ya WCB, hao nao ni timu WCB, wameamua kufanya na wenyewe kwamba je, Alikiba hajakopi sehemu, hajachukua idea ya watu kwenye video.
Harmonize anasema sasa hivi watu matilio vichwani yamejaa.
Mambo mengi.
Kwa hiyo mambo mengi kuona mtu anajiuliza, unaona bora bwana nipite na kamzigo ka mtu fulani tu, mambo mengine yaendelee, au sio?
Itakavyokuwa. Lalamika lalamiki, lakini mimi nishachukua.
Sasa wanasema bwana pia Alikiba kaweza kuiba kwenye wimbo wa Mr Eazi.
Sawa.
Kipande hicho cha kijeshi hicho, jinsi wanavyocheza cheza, wanavyofanyaje, wanasema ni Mr Eazi mwanzo mwisho.
Kwa kipande kale kama mavazi ya jeshi.
Wewe unasemaje kwanza?
Mimi nimeangalia style ya uchezaji, nimeona kama vile
Kwanza ni huyu wimbo gani wa Mr Eazi?
sijajua, lakini ni Mr Eazi. Sijajua ni wimbo gani.
Hebu acha tuende tukauangalie kabisa ili tuje tuambie wimbo huu unaitwaje. Kwamba anasema ni video ya Mr Eazi ambayo inaitwa Palanga, lakini inaanzia na K alafu Palanga.
Okay.
Kwa hiyo kama sivyo unasoma kivyako ambavyo unaona ni sahihi, lakini hapa mimi nasoma Palanga, lakini inaanzia na K alafu Palanga. Sasa kwenye hii video ya Mr Eazi bwana, kama ambavyo inaonekana kuna uchezaji ule uchezaji ule kidogo unafanana na uchezaji ambao pia ulitumika kwenye wimbo wa Alikiba ambao ni Saruti.
Style ya kucheza. Saruti.
Mavazi pia, lakini pia kipindi kwako vitani pale kwa Mr Eazi pia kulikuwepo na pati kama hiyo.
Ya kijeshi. Okay. Sawa.
Unaona sasa, naweza nikasema tusipepese macho, tunaweza tukasema Alikiba bwana akakopi kwa sababu kilichoanza kimeanza.
Sasa changamoto moja ambayo niliweza kuisikia hata pale kipindi Diamond anasema amekopi, wanasema kwamba ni vigumu sana kujua nani kaanza kutoa video, kwa sababu kwa mfano sawa, anaweza katangulia Mr Eazi labda ndio imekuwa ya kwanza kubi uploaded kwenye YouTube, lakini huwezi jua Alikiba huenda ndo alikuwa, kwa sababu Alikiba Nigeria kitambo sana.
Anayefuata
Huenda alichukua labda ni zamani alikuwa alirekodi ikawa imewekwa store tu.
hasa Mr Eazi ndo alikutana nao wapi
Si ndio hapo sasa ni maana yake wanasema kwamba unakuta ideas fulani, ulikuwa na idea fulani nataka nifanye hivi, na mwingine akawa na idea hivyo hivyo, inawezekana katika maisha.
na mwingine akawa nayo. Inawezekana pia, inawezekana.
Ndio maana hata ile ya Diamond pamoja na Burna Boy, watu wakasema kwamba hapana, yule sio Diamond, kwa sababu hata Vanessa alianza kitambo sana style hiyo, alafu akatoa Chris Brown style hiyo hiyo, wakamtolea Jason Derulo style hiyo hiyo, na siku na Baby 99 Baby B naye pia ashatoa hivyo hivyo, yani muonekano kama ulivyo ambavyo alionekana Burna Boy na Diamond. Kwa maana yake Burna Boy naye pia aliiga kwa kina Chris Brown na au kwa kina Vanessa Mdee, kwa sababu Vanessa pia ashakuonekana hivyo na Diamond pia akafanya hicho kitu.
Nakubali.
Kwa maana yake ideas zinafanana.
Sasa kiuhalisia wa hapa tunaweza kusema idea kufanana au Alikiba kidogo kachukua, sio mbaya.
Au kachukua director wake anaamua kwamba tutumie kitu fulani, kwa sababu ni vigumu sana wewe msanii kuanza kuchunguza kwamba nani katoa hiki kitu fulani kinafanana na mimi, nani, wakati sio kazi yako.
Sio mbaya. Ya, sio mbaya. Wakati sio kazi yako.
Unaona ni vigumu. Kwanza video ziko trilioni duniani, kwa hiyo utachunguza video ngapi kujua kwamba ni mimi na copy au si copy.
Kweli. Sasa hapa bwana timu WCB wamekuja na kusema kwamba waje wanasema Alikiba kaiba idea ya video ya Mr Eazi ambayo inaitwa Palanga. Yasema kwamba wewe, kwa sababu kwamba yenyewe kabisa. Kwa sababu kwamba huu ni upuuzi tu. Tunajua wewe ni timu Mondi, kwa hiyo kaa kimya mshenzi wewe.
Kwa hiyo manake wamemkataa.
Unasema kwamba tofauti kabisa na hakunaga jipya chini ya jua. Mwingine anasema kwamba wewe huoni hao wana rasta alafu kwa Kiba wana rasta. Kwa Mr Eazi.
Kwa wanajeshi wa Mr Eazi wana last, lakini yeye Alikiba na wanajeshi wake na Rude Boy hawana rasta.
Mwingine anasema kwamba yeye kaiba ila angekuwa Mondi sasa msingesema lolote.
Mwingine sasa kwamba we tunakujua ni Team Mondi, toka zako haifanani hata kidogo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo tukusaidieje kama kaiba, wacha watu tu enjoy. Kwa sababu kwamba copy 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 copy, sio video tu hadi beat. Anasema Kibakuli kaishiwa idea kwa kweli. Anasema anaona mashabiki zake kama wanamnyoshea kidole kwamba wanavyofanyaga kwa kina Mondi, kama wanavyofanyaga kwa kina Mondi. Ana maana gani?
Mashabiki zake
Anaona mashabiki zake wanamnyoshea vidole kama wanavyofanyaga kwa kina Mondi. Okay. Kwamba mashabiki wameanza kumsaliti, wanamwambia wewe Alikiba wewe mlima.
Umeanza kukopi. Lakini hadi watu wanaochunguza sana.
Umejasa umasa kwamba du mpaka Mwaisa naye kakopi. Umejasa kwamba ingekuwa Mondi wangesema sana.
Sure. Lakini ndo hivyo bana, sio mbaya. Alafu sio kwamba labda ni wimbo wote, ni kipande kidogo sana tu, style ya kucheza nini vinafanana, inafikia tu hatua nini. Kwa sababu nakwambia watu washakafanya vitu vyote hapa duniani. Ukisema kuja na idea mpya, labda unaweza hata style ya uchezaji mpya inawezekana, lakini utapita mle mle tu, utaunga unga idea inakuja kufanana fanania na watu fulani.
Labda kina Michael Jackson kule ndo alikuwa anaibuka na mastaili yao.
Labda inaweza kaja, lakini pia inafikia hatua mpaka unakata na wewe mbunifu. Sema sasa nitachezaje hapa sasa?
Umeasa kwamba kama Tamwizi man, kwa sababu kwamba hazifanani hata robo, kwa sababu kwamba hazifanani hata kidogo, kwa sababu kwamba hazifanani, mbona nguo tu. Kwa sababu kwamba eti sasa huyo ndo king wa mafundo. Kwa mara nyingine tena Diamond Platnumz is a big artist. Mwingine sasa kwamba hakuna kilichoigwa hapo, wivu wako tu. Kwa sababu kwamba bongo kuna wafukunyuku sana ise. Kwa sababu kwamba songa mbele Kiba, nyuma mwiko. Kila siku sisi tuko mbele tu. Kwa sababu kwamba mnakosa pa kubania Kiba, unafikiri kwamba mnakosa pa kumbania Kiba, unafikiri ni lile litakataka lenu la kamata. Anasema mna haha mpaka Mondi kasema na yeye Ijumaa ataachia nyingine, na bado moto ni mkali mno. Timu Alikiba ndo kwanza kumekuja.
Kuamua kazi. Diamond alisema kwamba Ijumaa ana surprise ya kitu kipya. Kwa sasa hivi ni kazi juu ya kazi na Ijumaa ni kesho. Kwa maana yake watu wajiandae, mashabiki zake wa Diamond kitu kingine. Kwa sasa hivi ni mpambano wa hali ya juu.
Mwingine anasema kwamba mule mule kabisa Kiba iba idea ya video. Mwingine anasema kwamba hazifanani hata kidogo, pumbavu. Kasa kwamba da na Diamond kaiba idea ya nani, mbona usemi? Hapo mwingine anasema kwamba ndo hii Mange anasema ya kwanza Afrika. Kwa sababu kwamba haiwezi hata kwamba huwezi hata kulinganisha, hazijaendana hata ubora na quality na uhalisia.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.